Kuongeza juhudi katika kutoa elimu ya kiraia kwa wananchi, hususan kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, ili waweze kuelewa na kushiriki kikamilifu katika mipango ya maendeleo ya kitaifa. Katika kongamano lililofanyika jijini Nairobi, wadau kutoka sekta ya umma na mashirika yasiyo ya kiserikali walitoa wito kwa serikali kuanzisha mikakati madhubuti ili kuelimisha wananchi kuhusu huduma zinazotolewa na taasisi za serikali. Walisema kuwa wafanyabiashara wa MSMEs mara nyingi hukosa taarifa muhimu kuhusu mikopo, fursa za uwezeshaji na sera za kiuchumi zinazolenga kuinua biashara zao.
That session utaambiwa na tutapelekwa through
Wito huo umetolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwemo ya 20X Entrepreneur linalojihusisha na mafunzo ya wajasiriamali kote nchini. Akizungumza wakati wa mafunzo yaliyofanyika mjini Maralal, kaunti ya Samburu, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Eunice Mburu amesema kuwa ukosefu wa uelewa bado ni kikwazo kikubwa kwa wajasiriamali kunufaika na fursa ya serikali.
From the training, we've noted that many people in Samburu, I don't know whether it's because of distance, the proximity, they're not aware of the many government projects that are going on.
Aidha, Mburu ameeleza kuwa sera kama vile BETA, hazina ya Hustler na mpango wa Nyota zilibuniwa kuinua biashara ndogo, lakini wengi hawazielewi.
This is an appeal to both the agencies, the government agencies, that it is important that education is very important.
Mafunzo hayo yalipewa jina Chanuka Jipange na Business Opportunities Initiative yaliyoleta pamoja wajasiriamali takribani 500. Samburu imetambuliwa kuwa na mzunguko wa pesa wa kila siku kupitia biashara za mifugo na utalii, hali inayotoa nafasi kwa vijana kutumia mtandao kuuza mifugo.
Serikali kama inaweza fanya civic education ihakikisha ya kwamba watu wengi sana wanapata information.
Samburu, and this is a call to, I would say, the leaders in Samburu County. I think there need to be tuamke.
Wataalamu wa kutoa mafunzo wamebainisha kuwa wakazi wengi bado hawana imani na miradi ya serikali, wakisisitiza haja ya elimu ya kiraia ili kujenga uelewa wa kuaminika.
Sijaona sisi wakati tukiwa kwa system ya serikali, either ikiwa ya county ama ya national government, ikiwa na program kabambe ambayo inakuja ku take watu through processes kama hizi.
Pia wajulishe watu kuhusu Nyota na matangazo mingi kuhusu Hustler Fund. Juu huku Samburu Hustler Fund watu wanajua kama ni kuchukua tu mkopo kidogo na kunyamaza.
Isitoshe, wataalamu hao wameongezea kuwa wafanyabiashara wengi hutegemea wakopeshaji wa dharura kwa riba ya juu hadi 20% kwa mwezi.
20x
Mwaluse Meshak, TV47.
entrepreneur, the mindset of a